Karibu tena katika kipindi hiki cha Jenerali Online katika hii idara ya kitu tunaita Language Matters. Maana yake ni kwamba lugha ni muhimu. Na mimi nadhani kwamba lugha ni kitu muhimu sana, wala sio mimi nilianzisha kufikiri hivyo, ni kwamba binadamu wote, hata wanyama na ndege, ili waweze kuwasiliana na kupanga mambo yao, lazima wawe na uwezo wa kuwasiliana katika usahihi ambao unatakikana katika mawasiliano yao. Haiwezekani kwamba watu wakajenga jamii na hizo jamii zikafanya kazi pamoja kama haziwezi kuwasiliana. Na huwa nachukua mfano mmoja nao ni kwamba Mwenyezi Mungu kama ambavyo tunamuelewa, tumeelezwa na dini zetu mbalimbali, ni kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kufanya anachotaka kufanya bila kuomba wewe binadamu ruhusa ya kufanya hivyo anavyofanya, na akafanya na mambo yake akaenda sawa sawa. Sasa tunajua katika hekaya za kale tulizozipata kutokana na Wayahudi na Waarabu na Wahindi na Mapashtuni na watu chungu nzima dunia yote, ni kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anaweza kupiga makofi ya kila aina kila alivyoona kwamba binadamu anataka kumkaidi au kumkataa au kumpa changamoto, na yeye hataki kupewa changamoto na kiumbe aliyemuumba. Kwa hiyo alikuwa anatoa mapigo makubwa sana. Kwa mfano, kuna maandiko yaliyojitokeza katika karne mbalimbali na hata milenia mbalimbali kwamba aliweza kutumia kitu kama moto, akawasha moto na ukachukua nchi nzima, ukaunguza ekari na ekari, malukuki ya ekari, au akaleta mafuriko makubwa sana, gharika, na gharika hiyo ikameza watu na miti na majumba na misitu na kadhalika, na watu wa uso wa dunia ukawa ni maji matupu. Tunajua hiyo kwamba Nuhu aliambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba nakuja kuteketeza nchi yako kwa sababu wamenikosea hawa watu, wamekuwa ni mafisadi, wamekuwa ni watu wa shirati, wamekuwa ni watu wanafanya mambo ambayo hayanifurahishi. Kwa hiyo mimi nimeamua kwamba nitawateketeza kwa kuwatosa ndani ya maji mengi, gharika, na itawameza wote isipokuwa wewe, na kuelekeza sasa, jenga mashua kubwa sana inaitwa safina, na humu ndani ya safina chukua wanaume kadhaa na wanawake kadhaa, lakini vile vile chukua mimea kadhaa, na kila mmea uwe na jike na dume, na vile vile chukua wanyama kadhaa, punda jike na dume, farasi jike na dume, ng'ombe jike na dume, hata sungura jike na dume, waweke katika safina hiyo. Halafu itakapoanza gharika, maji ikiwa inaanza kujaa, ebu lifanye hilo safina, hiyo safina ianze kuelea, na watu waende hadi huko nitakako kupeleka na watu wako, ili muwe salama. Wale waliobaki ambao hawakupata huu ujumbe niliokupa wewe, au waliupata lakini wakaudharau, hao ni basi tunawasamehe, wanakufa hao, wanaangamia, kwa sababu wote ni halali yangu na mimi ni Mwenyezi Mungu, ni ndivyo nilivyoamua, na hawa wote wataangamia isipokuwa wewe Nuhu na watu walionitii mtakuwa mko salama. Ndivyo Mungu alivyo, tunavyoelezwa sisi. Mimi sikuwepo na wewe hukuwepo, lakini tulivyoelezwa katika vitabu tunavyovitambua kama vitabu vitakatifu, hivyo ndivyo alivyoelekeza. Na Nuhu akamtii, akawaita wale waliomsikiliza Na kweli wakatafuta wanyama, wakatafuta hiyo mimea, na maji yalipoanza kujaa ndio wakapata unafuu wa kuelea na hatimaye kwenda huko mlima Ararat. Sijui nimeambiwa wengine leo wanasema huko Turkia, sijui huko wapi, lakini ni hekaya hizo za kizamani ambazo ndizo zimetulea katika imani zetu na kadhalika. Lakini tukumbuke kwamba karibu wakati huo huo kuna watu wa Babel ambayo ni Babilonia, walioona kwamba wanao ujuzi, wana elimu, wana ufundi na ustadi wa kutosha kujenga mnara mkubwa sana mrefu wa kwenda juu hadi kufika mbinguni, ili waende kumchunguza na kumdodosa Mwenyezi Mungu huko juu mbinguni, hasa hasa anafanyaje mambo yake. Mbona anatushangaza kila siku tunapojiuliza maswali, hatuelewi huyu bwana ana ujuzi wa aina gani. Inawezekana kuna maabara kubwa amejenga, na hiyo maabara ndio inamfanyia kazi za utafiti na uchunguzi na kutuelewa sisi binadamu tunafanya nini, halafu anatufanyizia mambo yake ambayo mengine hatuyaelewi wala hatuelezi vizuri, kwa sababu hatuna uwezo wa kumuuliza hili na umeleta bwa mkubwa, hili nalo linahusu nini hili. Hapana. Tumezuiliwa kujua siri zake. Kwa hiyo ni muhimu kwenda huko juu na kumtafuta anafanya nini ili tujue. Na ikija baadaye kuna shughuli nyingine anataka kutuadabisha nini tu, tunajua mapema. Kwa maana hiyo kama tunashindana na Mungu, yeye anajua, anatujua sisi, lakini na sisi bila yeye kutujua na sisi tunamjua yeye. Kwa hiyo wakaanza wakasema, jamani, tujenge mnara mrefu ufike mpaka huko. Hasa mnara wa kwenda mpaka mbinguni ulikuwa ni lukuki za mita, lukuki za mita, milioni za mita wanajenga. Ujuzi wanao, wahandisi wanao wazuri sana, wanao wanajimu vile vile ambao wanaweza kujua kwamba mnara unavyojengwa basi tusije tukagongana na nyota, pitisheni kulia kidogo, alafu pale mbele kidogo pitisheni kushoto, alimradi tuende bila kugongana na hizo nyota na mwezi na jua na kadhalika. Wajuzi wakubwa sana, wana uwezo mkubwa sana na wanaenda. Sasa Mwenyezi Mungu kaketi, tunavyoelezwa, kaketi juu kule anawaangalia wananchi wa Babiloni pale wanajenga mnara wao, akawaangalia, anacheka, anacheka tu, anawaacha wapande wapande, waongeze saruji, zege, nini, mihimili chungu mzima, pila za nguvu na nini, kuhakikisha kwamba mnara umesimama sawa sawa. Anawaangalia tu walivyokaribia kabisa, anawaona sasa hawa wanafika kama hatua mbili watatua hapa nyumbani kwangu. Hakuwashushia radi wala moto wala maji wala kitu kingine cha namna hiyo. Alichofanya yeye ni kuingiza katika lugha yao mushkil kidogo, kwamba hawawezi kuwasiliana katika njia walikuwa wamezoea katika mawasiliano yao. Kwa hiyo mtu akisema beba, nipe, leta, ongeza kidogo mfuko wa simenti, anapelekewa kapu la mikate. Mikate anaanza kula, lakini mikate haimsaidii kujenga. Akisema hebu niletee mbao ya kupiga mlango huu ukae imara, anapelekewa labda supu au juisi ili apoze kiu, na sio shughuli ambayo inatakiwa ili mnara ule uendelee mpaka ufike mbinguni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawashinda hawa, na mwisho wa siku wakaondoka pale wameshindwa, shughuli yao ile na dhamira yao imepotea.
Hawaelewani hata njia ya kurudi nyumbani kwao inakwenda vipi, mpaka warudi huko nyumbani waende kupanga njama mpya ya kwenda kumsaka Mwenyezi Mungu na shughuli zake waweze kuzielewa na kadhalika. Sasa hiyo inakuonyesha kwamba umuhimu wa lugha labda ni jambo muhimu zaidi, ni jambo kubwa zaidi kuliko umuhimu wa jambo lolote. Na mawasiliano, na tutakuja kulizungumza hili siku nyingine. Mawasiliano ni jambo la msingi kabisa katika maisha ya binadamu baada ya kuwa na maisha. Kwamba ukishakuwa na ule uhai, jambo la kwanza unataka kuwa nalo, unatakiwa uwe nalo ili uwe pamoja na jamii iliyokuzunguka ni mawasiliano. Ndio maana mtoto mdogo anavyozaliwa kutoka tumbo la mama yake, jambo la kwanza anatoa mawasiliano. Ile ni kutafuta mawasiliano. Jamani, imefika katika nchi hii, naona hii dunia sikuizoea, haionekani kama ni rafiki sana, nina haja ya kuangaliwa, najisikia ama joto sana, ama najisikia baridi sana, najisikia na kiu sana, au najisikia nina njaa sana. Naomba tusaidiane, mnisaidie mimi kiumbe mpya ambaye ni sina uwezo wote duniani, mnifanye niweze kuishi. Kwa hiyo mtoto huyu alizaliwa, kitoto kichanga kilichozaliwa tumboni mwa mama yake kinaita, jamani, niko hapa, naomba nisaidie. Kwa hiyo ni muhimu sana kujenga misingi ya mawasiliano ambayo inaeleweka na inaweza kutufanya tuelewane vizuri. Mtu anapokosea mawasiliano, anapotoa mawasiliano ambayo si sahihi, kwa kiwango kikubwa sana anakorofisha hiyo njia, hiyo mikondo ya mawasiliano. Ndio maana lazima tujifunze na tujifunze vizuri namna gani ya kuhakikisha kwamba mawasiliano yetu yameratibiwa katika njia ambayo inatufanya tuelewane tunasema nini na tunataka nini. Kama hatutaki anachosema mtu, hiyo ni jambo jingine, lakini angalau tujue ni nini anasema na nini anataka tuelewe kwamba anasema, ili tuweze kuwasiliana vizuri. Kama hatukubali anachosema, basi tumwambie kwamba hatukubaliani naye, na yeye aelewe kwamba hatukubaliani naye kwa sababu 1, 2, 3. Huu ndio msingi wa falsafa hii inayosema kwamba language matters.